Sasa sisi tunachosema kwa nadhari zetu tu za kawaida, tunasema unajua panya ukimchukua ukamfungia kwenye hichi chumba ukataka kumpiga, atakachofanya panya atafanya, atakimbia tu, atazungushana, atakuzungusha wewe mpaka utakapompata. Lakini husubutu kumfanyia paka, ukamfungia humu ukasema hutoki hapa, ngoja nikupige. Mheshimiwa Mufti, sijui ukimfungia paka itakuwaje? Sasa binadamu si panya. Ikiwa milango yote hii unamfungia, busara yako peke yake ni kwamba huyu hatofanya kitu, atakimbia tu kama panya. Ndio busara ya viongozi wetu tunaiona iliyobakia, kwamba hawa tutawafungia sisi, watakimbia tu kama panya vile. Sisi tunavyoona kwa watu walipofikishwa na maisha haya, tunaelekea kwenye hatari kubwa sana katika nchi yetu. Tulisema haya tuje tuambie na nyinyi viongozi, hasa mliojibebesha jukumu la amani katika nchi yetu. Mnafanya jambo jema zuri na ni wajibu wetu sote, lakini haya mengine nadhani hamjayazingatia, au tunakataa ukweli kuuvua nguo. Sasa hii ni hatari, maana bora tujulikane hapana watu waliobeba jukumu hilo ili watafutwe, lakini kuliko kwamba tunasema tunao lakini hawaonekani kwamba wanafanya hii kazi ya kuelekea kwenye amani. Tuna mengine tunabariki, tunasikia kwenye kauli zetu kama kwamba haya hakuna linalotokea, kama kwamba kila kitu, kama kwamba tatizo ni wanaozungumza. Maana tumekuwa sisi sasa ndio wabaya mara nyingi, kwamba kuna watu wanasema, wanachochea, wana nini. Sisi ndio tumekuwa sasa wabaya. Wanaopanga haya hawatu watukufu, watu wema sana nchi yetu. Hii hatari, tunachosema hii hatari. Kidonda ukificha, ukachukua uturi na nini ukakificha, utakuja kuumbuka wakati wa kukatika mguu. Sasa ingekuwa ni mguu wa mtu peke yake tungesema kajitakia, lakini ni mguu wa nchi na hatima ya nchi na vizazi vyetu vinavyokuja.
Kinachofurahisha, licha ya kuwepo ya viongozi baadhi wa dini wakiwa wamesimama upande wa serikali wakishindwa kuwatetea wananchi, lakini pia bado wapo viongozi wa dini mbalimbali ikiwemo Wakristo na Waislamu wakisimama na haki kwa ajili ya kuwatetea Watanzania. Hii inatia faraja kuona ni jinsi gani viongozi wa dini wanaliona hili jambo na kusimama na wananchi, kwa sababu hali imekuwa mbaya kwa Watanzania, wanatekwa na kupotezwa bila hata kujua wamekwenda wapi. Imagine ndugu na jamaa wanalia msiba, wakati huo hawajui ndugu yao kazikwa wapi, aidha yuko hai au amefariki, kitu ambacho kinasikitisha na kuumiza kweli kweli. Zaidi ya watu 15 wamepotea ndani ya siku 9, kitu ambacho kinatishia amani kubwa kwa raia wa Tanzania, kitu ambacho kinazidi kuongeza hofu kwa Watanzania wengi, wakiamini kwamba wakilala huku wakiwa wana amani, wakiamini muda wote wanaweza kutekwa. Aisee, tunatakiwa kuwa na viongozi wa dini wa namna hii ambao ni wapenda haki na wananyoka kwenye haki, ili amani katika taifa hii iendelee kuwepo. Mashehe kama hawa ni wachache sana wanaojitokeza na kuzungumza, lakini pia kuna wachungaji wachache ambao wanajitokeza na kuzungumza juu ya amani ya Watanzania. Bila shaka taarifa hizi aliyotoa huyu shehe imewafikia wote viongozi walioko madarakani na wanapaswa kuisikia, kwa sababu Watanzania walipofikia ni Pabaya. Watanzania wamechoka, hawataki kusikia chochote wala ushauri wowote. Zaidi zaidi wanataka ifanyike reform ya uongozi katika ngazi za serikali, hususan katika serikali kuu. Na mipango ya maandamano inaendelea kuongezeka kwa kasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Watanzania kiukweli wamechoka kweli kweli na hali inayoendelea ya utekaji wa raia bila hata sababu za msingi. Mtu akikosoa kidogo tu serikali tayari ashapotea, haijulikani wapi amepelekwa na watu wasiojulikana, lakini wengine wanajulikana lakini wanashindwa kuchukuliwa hatua kwa sababu ni watu wanaotumwa na viongozi wakubwa katika nchi. Naam. Endelea kufuatia channel yako pendwa MCD Sports Zone ili uendelee kupata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.